Kama ambavyo mnafahamu, kwa muda mrefu sekta ya maji vijijini imekabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo kukosekana kwa uendelevu wa miradi ya maji inayojengwa nchini. Kwa mfano, hadi kufikia Aprili mwaka huu, serikali pamoja na wadau wengine tulikuwa tumejenga vituo vya kuchotea maji jumla 131,370 ambavyo vimejengwa vijijini katika mikoa yote hapa Tanzania bara. Na vituo hivi vilikuwa na uwezo wa kuhudumia kama vyote vingefanya kazi watu milioni 32,842,500, ambayo kama hiyo vyote vingefanya kazi, maana yake sasa hivi tungekuwa tunazungumzia kwamba wananchi wanaopata maji vijijini walikuwa wamefikia asilimia 83.8. Bahati mbaya sio vituo vyote ambavyo vinafanya kazi. Vituo ambavyo vinafanya kazi katika vyote hivi ni vituo 86,700, sawa na asilimia 65.6 ya vituo vyote ambavyo vimejengwa hapa nchini. Kwa unakuta kwamba kwa sababu hiyo wananchi ambao wanapata maji safi na salama kwa upande wa vijiji ni wananchi milioni 25,359,290, ambao ni sawa na asilimia 65. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo. Tunajenga miradi ya maji vijijini, tunajenga vituo vingi, lakini baada ya muda mfupi vituo hivi pia vinaharibika au vinatelekezwa. Kwa hivyo takriban asilimia 30 ya vituo vyote ambavyo vimejengwa havifanyi kazi. Hii ni changamoto kubwa ambayo imekuwepo. Lakini pia kama baadhi yenu ambavyo nafahamu, miradi ya maji vijijini imekabiliwa pia na usimamizi hafifu ambayo inasababisha hiyo kutokuwa na uendelevu wa miradi, na baadhi ya miradi kwa kweli ilisanifiwa vile ambavyo sivyo. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo ni za kimfumo. Ili kukabiliana na changamoto hizi, kama baadhi yenu mtakuwa mnakumbuka, mwaka jana tarehe 10 Mei, Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kisera, tunaita katika lugha ya kiserikali, kwamba watumishi wote wa sekta ya maji hapa nchini wahamishiwe katika Wizara ya Maji na wote wawe chini ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Kwa hiyo leo tunatangaza rasmi kwamba leo tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2019 kupitia notice ambayo Mheshimiwa Waziri aliitoa kwenye gazeti la serikali, wakala huyu ambaye namzungumzia RUWASA anaanza kazi rasmi leo hii tarehe 1 Julai mwaka 2019, na wakala huyu atazinduliwa rasmi tarehe 16 Julai mwaka 2019. Hata hivyo, katika hatua za kukamilisha mchakato wa kuhamisha, kwa maana yake kutakuwa na mchakato wa kuhamisha watumishi kutoka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, kwa sababu kabla ya hapo sekta ya maji vijijini ilikuwa inasimamiwa na mamlaka ya serikali za mitaa pamoja na serikali za mikoa.